Roria tawa na thutha ya thimũ.
Very good evening from wherever you're watching us. This is Lumbasi TV. Together with the Nyanza Review, we are speaking to Dr. Isaac Kiniti, a seasoned human rights activist and a presidential candidate in the upcoming 2027 general election on an array of issues relating to Kenyan economy, as well as politics, even as the country stares at the election in about 1 year from now. So join us in this conversation. My name is Peter Aoa. Daktari, good evening.
Afternoon, this afternoon here.
Yes. It's another part of the world, but glad that you are fine, and thank you for joining us in this live stream. So today we are going to talk about an array of issues, just like I've mentioned, issues relating to a number of issues rather in Kenya. And to begin with, we are going to look at the Disaster Management Amendment that was rather signed by the president into law on May 29th this year. And this amendment comes at a time that Parliament resolved rather to dissolve differences between National Assembly and the Senate, and the entrenchment of legislation, which was rather expedited by executive following recent high-profile fire tragedies in learning institutions. We are talking about Utumishi, where so far 16 children have died. So, Daktari, from the mandatory disaster preparedness, plan provision and enforcement powers under Section 9 of the bill, the new law mandates that all schools and hospitals maintain functional disaster plans, yet similar past safety policies were widely ignored. Should you be elected as the President of the Republic of Kenya, what concrete mechanisms will you and your administration use to enforce compliance? And will you support criminal prosecution for administrators who fail to meet these safety standards before a tragedy occurs?
Thank you very much for inviting me to this TV station. My name's Dr. Isaac Newton Kiniti. I was born in Kenya, brought up in Kenya, but currently I'm living in Connecticut, USA. I would like to say one thing to Kenyans, even before I answer fully your question. The 2010 Constitution was made by experts in Kenya, people who are dedicated, devoted, and who are willing to make up a document that will serve the Kenyan people well enough. I personally do not see any fault in the 2010 Constitution. The only thing that I see happening is the violation and abuse of that same Constitution and disobedience to the laws of Kenya. Going by the 2010 Constitution, I don't think there was any need for making other laws. Not at all. They were enough. But as we have all known for a long time, is that those who fail in their jobs, they like to use scapegoats. The scapegoat is now what is going on. Making some certain laws, putting the blame of the fires on such laws. And why do I say that? I say this because going by what we have already known about the fire that took place recently, is that there was a controversy or a conflict between the students on the area of LGBT. This is an issue that must have been known by the head teachers of the school and the teachers, who should have taken measures after knowing there was a controversy or there was some problem with the students. But they did not, or they took it for granted. This is not the first fire to take place in Kenya. There have been many fires. And all these fires, we hear that the doors were locked from outside. And my questions that I've even asked in the media is whether these schools do not have watchmen at night. And if they have watchmen at night, why haven't Kenyans ever been told anything to do with the answers given by watchmen in all these fires? Why? Now, that's where the problem lays. Because of frequent violations and abuse of the Constitution, even what is being made now, we are not sure whether it is going to be respected and protected. Probably there'll be another fire, and the result will be another law made again. What I would do as the president of the country is to make sure that the current regulations in the Constitution are followed clearly. There are penalties for crimes in the Constitution, and there are penalties for head teachers and teachers don't behave the way they're supposed to behave, and those who fail to undertake measures when they learn there's a problem within the school children. So, if I were to be asked, I would say there was no need of any bill and there was no need of any law. The laws in the Constitution are enough to cater for the Kenyan people and to cater for these schools. It's only people who are capable and who are competent who are supposed to be put in schools so that they can prevent such tragedies using the law and the Constitution on the land of Kenya. Thank you.
The issue around disaster management bill, which was enacted, or rather which was signed into law by the president on the 29th of May. So Daktari, we are moving on swiftly. You know, there are a lot of issues revolving around the fire incident in Utumishi. And we have even looked at the kind of dormitories that they have. And really, it speaks to the thoughts around disaster management when it comes to putting up such structures that, you know, it is even becomes difficult to really manage such kind of this situation. So whenever they occur. So this bill, Daktari, also establishes county disaster risk management and, you know, to handle local emergencies. And this particular committee relies hugely on coordinated funding. And when we talk about coordinated funding, we are talking about money that is coming from the county government through the treasury. And we try to look at it in the context of, you know, the devolution rather. And we have had issues with finance, money rather being distributed to different countries, counties rather. There has been delay. So to speak to this, Daktari, how will your administration guarantee that these county level committees, you know, receive immediate ring-fenced financial resources without bureaucratic delays from the National Treasury during a crisis as the ones that we are talking about?
First of all, and I've said it before, corruption is a main hindrance to all the progress in Kenya.
And no matter what kind of structure you put in, no matter how much money you set aside for such disasters, if the current kind of corruption exists in Kenya, nothing will happen. The structures will be there, and yes, will be there, but nothing will happen. Because this all is all about corruption. We even have enough personnel to do all the work that's supposed to be done. What's the need of committees? We have Nyumba Kumi in Kenya. We have MCAs in Kenya who are living with the locals, and some of whom are chairmen of these schools that are being banned. What's their work? Why add more people? This is a way of extravagance, using more money for nothing. As I've said, the current constitution and the way people are structured, are put up with all these different activities, the MCAs, the Nyumba Kumi. If they liaise well with the teachers and the headmistress and the headmasters, I don't think we need anything more. These people are just trying to harden things, just to evade the blame that they failed, just to bring some excuses because they failed. There's no need of all this. There's enough personnel. The constitution is very good and adequate. Nothing should be added. It's only strictness. There has to be strictness. And that's why I said that in my first 2 years, I'll end corruption in Kenya. And if I don't end it, I promise Kenyans that I'll resign. If I don't end it, I'll resign to pave way for another person who can do better than me. But I'm sure in my 40 years of the war on corruption, I'll be able to deal with corruption. I know how to do it, and I'll succeed in doing it. The only thing I need is to be given the tools to work. And the tools is to become the president of Kenya with the authority to work with the people and do things right.
Away from the disaster management bill, we are talking about Finance Bill 2026, 2027, and there is something really controversial about the finance bill of this year. There is a provision that expanding KRA's direct access to private financial data, which is then combined with the proposed digital and e-commerce business tax expansion in the Finance Bill 2026. And Daktari, this finance bill grants the Kenya Revenue Authority expanded powers to access citizens' bank and mobile money data without a court order to track digital commerce. Should you be elected next year as the fifth president, as the sixth president of the Republic of Kenya, how will you protect Kenyans' constitution right to privacy while ensuring that youth-led digital startups are not choked out of a business by aggressive tax policing? And just to also add on that, there is provision rather on the same finance bill that the standard rating of 16% on green transport, specifically the supply of electric motorcycles, electric buses, and electric bicycles in finance bill. And Kenya, as you know, has consistently positioned itself as a regional leader in moving toward a green energy and sustainable economy. Yet this bill, Daktari, introduces a standard tax rating on electric buses, motorcycles, and bicycles. Again, if elected the president of the Republic of Kenya, will you reverse this tax to keep eco-friendly transit affordable for everyday commuters, or Do you then support taxing these green technologies to raise state revenue? So you can respond to this too, even as we look at the issue of the finance bill, Daktari.
Thank you very much. But first of all, I would like to say that the numerous taxation bills that have been forwarded to the Parliament of Kenya are put up to extract money from the citizens who are already impoverished in order to fill up the holes made by the looters of public funds. Kenya is on its knees now today because all the revenue collected as taxes, all the loans gotten from the donor community, and all the grants given out are pocketed and dished abroad. These taxes are going to derail the business community. They are going to derail all the activities in Kenya. In fact, the current system of governance does not even understand anything about economy. Economy is not about the government, those on top. Economy is about the common person. The common Kenyan is the economy of Kenya. If the Kenyan common person is distracted from carrying out the activities that they carry day to day, Kenya will shrink. And when I say this, some people will not agree with me, but I want the government and I want this administration trying to muzzle the community is muzzling itself. Even the Kenyans living abroad, they'll be affected by these taxation bills. How do you go about to go to M-Pesa? The only format of economic communication between people who are living far distances. Taking the money out, money that is sent probably to home to help a sick mother. And the government comes in to take the money. From that very money is given out to help a sick mother, a sick father, or a sick child. The money that is sent home for burial is taken away by the government. The money that is sent home to pay school fees, which is not supposed even to be there, is taken away by the government. How does the government think the people live? Or it thinks that people are so stupid, they are going to give the government the money? The current earnings of the government from diaspora, the current earnings that is getting from taxes from the people, will be reduced so much because people may even opt to look for other ways of giving help to their people back home. Or even the exchange of money in Kenya will be changed to a different format. People cannot allow to be giving money to looters of public funds from day one. People call themselves politically experienced. People call themselves leaders with skills or leadership. What kind of leadership skills and what kind of political experience have all these people gathered or gained from simultaneous corrupt past systems of governance? From 1963 to this day, money is being looted. I'm sorry to say that those who loot the money have never, none of them has ever owned up to say, "I looted money." They just want Kenyans to believe or to think that these are aliens from Mars, Jupiter, or Mercury who come in UFOs, steal the money, and then go away. This money is looted by the legislatures in Kenya. The Kenya legislatures are the ones who have put all this problem. They are the ones who are even causing this problem of taxation, bills of taxations. This should stop. And my government, when I'm elected, I'll make sure that all these things are stopped. And I'll use the 2010 Constitution. And Kenya will be a very rich nation with a happy and comfortable community.
Thank you. Thank you very much, Daktari, and probably away from the Finance Bill 2026-2027. And of course, there's a number of issues really to speak to. We want to move to an issue that you've spoken loudly, unequivocally about. And this is the issue around USA, Kenya Ebola Quarantine Center that is allegedly being established in Laikipia. I've read a story about what you pronounced on the issue. And Daktari, you are sitting as at the advisory board to the president of United States, President Trump. And I believe that, Daktari, you have a lot of network in the US. I'm just wondering, why did you then opt to raise your concerns on the media instead of just taking your time to really speak to the American authority? Perhaps it could make a lot of sense to them, because even as we speak, so far, there was a demo in Laikipia that has so far led to 2 deaths. And we are not so sure because court, the High Court rather, freezed or even, if to be more specific, stopped the construction or anything else to do with the quarantine, Ebola quarantine center in Laikipia. And this is an issue, Daktari, that I would really want to hear you speak to. And if possible, kama utazungumza na sisi kwa lugha ya Kiswahili pia tutashukuru sana, Daktari.
Seme kitu moja. Mimi naelewa President William Ruto ni mtu wa speed kubwa sana.
If you are joining us now, we are speaking to Dr. Isaac Kiniti, a Kenyan human rights activist, seasoned, perennial. You mentioned everything. And Dr. Kiniti is speaking to us from Connecticut, in the United States of America. We are just trying to look at issues in Kenya from finance bill. We are talking about disaster management bill that was signed into law by President William Ruto on 29th of May. Daktari, if you can hear me, please. We were just trying to understand the American, the Kenya Ebola Center that is being set up, allegedly set up by the United States of America. And it is shocking, Daktari, that even the details of this arrangement have not been made public. And were it not for the media, we wouldn't have known that there is a quarantine center that is being established in Kenya. So my question to you, Daktari, is you are sitting in the board, and in this case, the advisory board to the United States of America President Donald Trump. I was just wondering, because I've read you speak to this issue unequivocally, and I'm just wondering, Daktari, you are in a position to probably speak to President Donald Trump directly or through his aide. Why did you opt to go the media way, Dr. Isaac Kiniti, if you can hear me?
Yes, nakusikia. Unanisikia?
Shukrani. Tungependa Kiswahili na vile vile katika lugha ya Kiingereza.
Nataka kueleza jambo moja. Okay, thank you. Nataka kueleza jambo moja kwa Kiswahili ya kwamba nilikuwa na mapenzi makubwa sana kuelimisha wenzangu wa Kenya hatari iliyoko kwa ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa wa Ebola unachukuliwa kuwa ugonjwa mzito na mbaya kuliko COVID-19. Na nakumbuka vizuri ya kwamba wakati huo wa COVID-19, wakati Amerika ilifumbua ya kwamba ugonjwa ulitoka China, walikataza wa China kuingia hapa Marekani mpaka wajue kiini cha ugonjwa huo. Jambo la pili, sijakosa hata kidogo kushawishi ama kueleza serikali ya Amerika maoni yangu. Kama ingekuwa ni maoni, kama ingekuwa COVID, ingekuwa Ebola ina affect Amerika peke yake, ningekuwa mtu ya kunyamaza na niongee na Amerika peke yake, na hata mngejua, sababu iko mengi nimekuwa nashughulika nayo hapa na kueleza serikali na Wakenya hata wajui, sababu ni mambo ya Amerika hiyo peke yake. Lakini mambo ambayo inahusu Kenya, inahusu Amerika na Kenya, mimi nikiwa mzaliwa wa Kenya lazima nihusike. Na kama mambo yameenda mpaka kwa social media, sioni matatizo ya mimi hata kidogo kuongea na watu wetu wa Kenya kwa njia ya social media, sababu sina njia ingine ya kuwaita kando kwa mkutano ili niwaeleze. Lakini nilijua wakati niliongea na nikaenda kwa social media, Wakenya wengi walielewa vile nilisema, na walielewa ya kwamba mimi nawahadharisha waweze kujua ni hatari inaingia Kenya. Na hata saa hii bado mimi nashawishi serikali ya Marekani vile hiyo mambo ya kupeleka quarantine Kenya ni jambo mbaya sana, mbaya kabisa. Na mimi nasema hivyo kwa Wakenya na mimi nasema hivyo kwa Wamarekani. Ni jambo mbaya sana, sababu watu watakuwa wagonjwa, watahitaji misaada na misaada hiyo itakuja kukosa. Kwa nini watu ambao si wagonjwa wapelekewe ugonjwa? Kwa nini? Kwani Amerika iko umbali gani kutoka Kongo? Ni masaa mangapi kutoka Kongo mpaka Marekani? Hawa watu wote wazungu ama Amerika ambao wanakuwa wagonjwa huku Kongo wangeletwa hapa, sababu hapa iko mahali pengi sana, hata misitu hapa ni kubwa sana kuliko Kenya. Na kupeleka hawa watu huko na kuangalia hawa huko, wakupona wapone, lakini waponee hapa. Kama si hivyo, ingelifaa kabisa hiyo quarantine center ijengwe huko Kongo. Ingekuwa ni bora sana, sababu hata kama kwa na usaidizi mwingi, hata Wakongo wenyewe wanataka msaada. Kwa nini hawataki msaada? Amerika ingekuwa inasaidia sana kupeleka quarantine Kongo, ndio wakati inasaidia watu wao, isaidie watu wa Congolese, kwani hawa si wanadamu kama wengine? Badala ya kwenda kuambukiza wengine ambao si wagonjwa, ingekuwa bora kabisa hiyo quarantine iwe hapo Kongo, ili wasaidie wa Congolese wakati Amerika wanasaidiwa. Lakini sioni jambo lolote baya nimefanya ama kudhulumu serikali ya Amerika. Nimekuwa naongea na serikali ya Amerika kwa muda mrefu, na unaposhawishi mtu ama serikali kwa mambo, huwezi kushawishi mtu ama serikali kwa mambo ambayo inafanya vizuri. Unashawishi serikali ama mtu kwa mambo ambaye anaona inaenda kombo kombo kidogo. Kwa hivyo hii ni mambo ilikuja kawa kombo kabisa, si kombo kombo kidogo, kombo kabisa kwa Kenya ambaye haina hata misaada ya matibabu kwa watu wake, sababu pesa yote imeibiwa ya matibabu Kenya. Hakuna hata chakula kwa wengine. Na sisi tujiulize, na wakiongezewa hii mambo ya Ebola wataishi namna gani? Si ni vifo peke yake, vifo peke yake. Kwa nini? Hata sasa hivi mimi nawasihi Wamarekani Na mimi nasihi hata William Ruto awachane na hiyo mambo kabisa, awachane na hiyo mambo ya Ebola kuleta seta huko Kenya. Hata kama amepatiwa pesa ngapi, mimi najua Ruto anapenda pesa sana, lakini hata kama anapenda pesa hivyo, awache habari ya kuleta mambo ambayo itawaudhi watu ama kuwaua watu. Hiyo ni mbaya sana, ni jambo mbaya. Na sitaweza kukaa kimya kama mambo kama hiyo inafanyika watu ya Kenya. Hapana. Hiyo si mambo ya kufanya mtu kama mimi kunyamaza. Kunyamaza ni kama kujitusi mimi mwenyewe. Kwa hivyo nitaendelea kukemea hiyo mambo ya Ebola, na nitaendelea kuwauliza Wakenya watoe maoni yao kwa hiyo Ebola wakijua ni mbaya, ili tuweze kusaidia nchi yetu ya Kenya, sababu hatuwezi kubali mambo kama hayo.
Dr. Isaac Kiniti, a Kenyan seasoned human rights activist, speaking to Lumbasi TV, as well as the Nyanza Review, all the way from Connecticut, the United States of America. Daktari, thank you very much for bringing that to clarity. And perhaps we move a bit to politics. You made an official declaration about your candidature sometimes, last year, and we were expecting rather to see you in the country, probably to start your campaigns. Probably before we speak to your preparedness to run for presidency in Kenya, Daktari, ni ugonjwa gani haswa inaugua Kenya kama nchi? Kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaielewa wakati ulikuwepo hapa nchini, umeishi ukawa katibu katika lile shirika la wafanyikazi, ukawa tena ukajikuta kule Marekani, umeona dunia kwa njia mbili tofauti. Ningependa sana utueleze ni ugonjwa gani ambayo unakisia kwamba unaona kama inadhuru afya ya nchi hii ya Kenya, daktari.
Kenya kuna magonjwa mawili, kama tunaiita magonjwa mawili, na nikiweza kueleza kidogo kuhusu ugonjwa mwingine isipokuwa corruption, ni ya kwamba sana sana sisi wanadamu hufanya makosa. Hakuna mtu ambaye ni mtu msafi kwa dunia hii kabisa. Lakini kitu kinatuweka ni kitu moja. Ukifanya makosa na uone umefanya makosa, unayakubali. Sababu ukiyakubali unatengeneza nafasi ya kurekebisha. Lakini wakati unakataa kukubali makosa ambayo umefanya, inamaanisha kwamba utakuwa unarudia hiyo makosa kila wakati, sababu si makosa kwako. Na Kenya kumekuwa na ugonjwa huu wa wanasiasa. Pesa ya Kenya haibiwi na wananchi wa kawaida, inaibiwa na wale watu wako pale juu ambao wako na access na authority na power ya kuchukua pesa bila kuulizwa. Na hii ugonjwa imekuwa mwaka mingi sana ya kuiba pesa ya umma, miaka mingi, lakini hakuna hata mmoja wa hawa viongozi, senator, MP, minister, rais, deputy rais, MCA, governor, deputy governor, hakuna hata mmoja ametokea siku moja akasema, "Ah, mimi niliiba pesa." No one has ever owned to looting public funds. Everybody says, "I have not looted, I have not looted." Hiyo imekuwa ugonjwa mbaya sana, sababu hiyo ndio ugonjwa imeingia mpaka vichwa ya watu wengine ambao wanafikiria ati jinsi ya kuwa tajiri kwa siku moja ni kuingia kuwa mwanasiasa ama kwenda kwa viti ya uongozi. Na sisemi hii ni muudhi mtu yote, lakini nasema kitu moja: percentage kubwa ya Wakenya ambao wanataka uongozi hawataki, hawana haja na uongozi waende wakasaidia wananchi. Hapana, haja yao kubwa ni waende wakuwa tajiri kama wale walikuwa hapo mbele. Ugonjwa huo ni mmoja ya ile ugonjwa mwingine unaitwa corruption, wizi wa mali ya umma. Wizi wa mali ya umma ndio umehangaisha nchi ya Kenya mpaka ikakuwa vile iko. Kenya ni tajiri sana, tajiri sana, Iko na mafuta sasa, na mimi nafikiri hii mafuta inauzwa kimagendo sasa. Hakuna mtu anajiuliza vile inaendelea, inauzwa kimagendo na wale wako juu wanaweka pesa kwa mifuko yao nyuma na kuenda kubanki ng'ambo. Iko mpaka na ile dini ambayo ilipatikana juzi katika six counties ambayo inawezesha mpaka redio kuongea, mpaka hii saa ya mkono kuongea. Inapatikana sasa kwa nchi mbili katika Afrika, Kongo na Kenya. Nasema hivyo sababu nataka kueleza wananchi wa Kenya vile Kenya iko tajiri. Iko na rutuba mzuri sana, mchanga yenye rutuba mzuri sana. Iko na mito mingi. Yaani nchi imebarikiwa na Mungu. Lakini ufisadi umeiangamiza Kenya, imeangamiza watu wa Kenya, na bila kuangamiza ufisadi, mimi naweza wa Kenya hakuna chochote kitapatikana Kenya. Hata mfanye nini, hata ifanyike nini. Na Wakenya lazima wajihadhari na kuwarudisha watu wako na experience ya siasa ya muda mrefu. Wengine wako na ujuzi ya uongozi wa muda mrefu. Mimi naeleza Wakenya hiyo ujuzi ya kisiasa wanasema, na hiyo ujuzi wa uongozi ni ujuzi ya kuiba mali ya umma, ya kupora mashamba na hata ya kuwaua Wakenya kiholela na abductions. Hiyo ndio ujuzi peke yake, sababu sioni chochote kingine yeyote anaweza kujigamba alipata kutoka kwa serikali ambazo zimepita ambacho kinaweza kusaidia watu wa Kenya. Hiyo tu ndio inasaidia watu wa Kenya, kuibiwa mali, mashamba na kuuawa. Sababu hiyo ndio imefanyika katika serikali karibu zote. Hata serikali ya Mwai Kibaki ambayo tunasema ilikuwa jambo mzuri kidogo, ndio ilikuwa na 2008 mass killings, na ndio ilikuwa na Anglo-Leasing scandal ambaye iliiba pesa mingi sana na ambaye ilifanya mpaka John Githongo wakataka kumuua na akatorokea Uingereza. John Githongo, sijui wengi hawamkumbuki, lakini nimewakumbusha. John Githongo alitambua wale walikuwa wameiba pesa na njia ya Anglo-Leasing scandal, na vile ilianza kutoboa ndio akaanza kuandamwa auawe, akatoroka kabla ya kuuawa. Kwa hivyo hakuna serikali hata moja ambayo ingesifiwa ya kwamba iliendelea bila ufisadi. Hapana, yote ilikuwa na ufisadi. Na kama iko ujuzi ambaye mtu anatakiwa kujigamba na serikali ambazo zimepita, aseme waziwazi, aseme mimi nina ujuzi ya kisiasa ya kuiba mali ya umma sana, hiyo tutakubali. Mimi nikiwa fulani nina skills ya kuongoza watu ili wapore mashamba, waibe mashamba na kuwa wengine, hiyo tutakubali. Lakini kusema ati wako na ujuzi ya kisiasa ya kusaidia wananchi, bure kabisa. Hiyo ni uongo tupu kabisa. Kusema ya kwamba wako na ujuzi wa kuongoza ni bure kabisa, ni kudanganya wananchi. Na wananchi wajihadhari sana na waangalie, wajue ya kwamba, ama wafikirie vile wanaweza saidia nchi ya Kenya, sababu sioni wale wanajigamba wako na ujuzi ya kisiasa na ujuzi ya uongozi ama ujuzi ya kuendesha Kenya vizuri, sioni kama wako hapo, sababu hata wamekataa kabisa kukubali waliiba mali ya umma. They have refused, totally refused to own up that they looted public funds. Who loots public funds if not them? Who? Who? Yeah. Mwananchi hawezi fika kwa pesa, kuiba pesa? No. Ni wale viongozi ambao wamechaguliwa na wakaenda huko juu ndio wamekuwa wanaiba mali ya umma na ndio wamepeleka nchi chini kabisa na wakafanya watu kuumia na wengine kukufa kiholela kwa sababu ya tabu mingi, na ndio wanakuja nyuma ya kusema ya kwamba sisi tunataka saidia Wakenya. Na njia gani nyingine? Hakuna. Ndipo mimi nasema ya kwamba nikifika hapo, Mungu anijalie, hiyo mambo tutatatua na Wakenya wataishi na maisha mzuri na maisha ya raha.
Mwanaharakati Mwanaharakati za haki za kibinadamu Dr. Isaac Kiniti akizungumza nasi katika mahojiano ya moja kwa moja kutoka jiji kuu, kutoka mji wa Connecticut kule Marekani. Daktari, tukizidi kulizungumzia hili swala wako wa kiti hiki cha urais nchini Kenya, ningependa pia vilevile ulizungumzie, nimesikia ukiyazungumzia masuala ya ufisadi, masuala ya uongozi duni. Wale ambao ni wahakiki wa siasa nchini Kenya wamesema kwamba wana tajriba na uzoefu wa kuweza kuleta uongozi mpya katika nchi ya Kenya, lakini kulingana nawe daktari, unasema kwamba tajriba walionao ni tajriba wa kuiba mali ya umma na vilevile kuhakikisha kwamba wananchi ama zile haki za kibinadamu zimepigwa kombo. Kwa hivyo daktari, unakuja wakati ambapo kuna ile ukasumba ama ule ukasumba tunaliita la kitu kidogo katika siasa la Kenya. Sijui kwako wewe umejitayarisha vipi kuweza kueleza maono yako ya nchi tukufu la Kenya wakati wa kampeni zako bila labda kutumia hela, jinsi ambavyo wanasiasa ambao tumekuwa nao na ambao pia tunazidi kuwa nao wanatumia, ili mradi kuweza kushawishi wapigaji kura ili na wao pia wapigiwe kura. Daktari.
Kwanza ningesema hivi, kumuita mtu kuja mkutano wako, mtu ambaye alilala na njaa, hajakula kwa siku moja siku mbili, na amekwambia hajakula, na nataka keti na wewe hapo masaa mawili matatu bila chochote kwa tumbo, hata kiutu ni jambo mbaya sana kama una kitu ambacho ungempatia yeye kukosa kumpatia. Kwa hivyo pesa ambayo mimi nakashifu ni ya kuenda kununua mtu afanye machafu, lakini kama ni pesa ya kumsaidia yeye mwenyewe, hiyo hata mimi mwenyewe naunga mkono, sababu huwezi enda na mtu ambaye hata miguu hawezi kuinua sababu ya njaa. Mtaenda naye wapi? Ama utambeba? Huwezi kubeba mtu. Si upatie chakula kidogo aweze kutembea na wewe, aweze kuinua mguu ndio mtembee na yeye. Kwa hivyo watu wamenielewa, wengi wamenielewa, sababu hata mimi kuja Kenya kwangu ni kuitwa, nimeitwa na raia. Walianza miaka 2.5 imekwisha, kutoka Western na kutoka huko Nyanza, hao ndio walianza. Na jambo lilifanya waanze hiyo ni sababu nisaidia watoto wengine wao walikuwa wamekwama huko Saudi Arabia, walikuwa na taabu huko na huko Qatar, wapi wapi huko Middle East. Na sikuwa nasaidia watu ndio nikuje kuuliza kiti, no. Mimi husaidia hata watu hapa Marekani wale kuna taabu. Kwa hivyo katika harakati zangu za kuwasaidia watu wakaona kweli mimi naweza kusaidia Kenya, na wengi wao ni watu wasomi kidogo, wakaingia kwa internet wakakuta ya kwamba mimi nimepigania corruption miaka mingi, na akakuja kugundua ya kwamba hata kutoroka kwangu ilikuwa hali ya kutafuta ni wewe sababu ya kupigana na corruption. Sasa ndio wengine wakajiuliza, na huyu mtu ambaye alikuwa anapigana na corruption na
Dr. Isaac Newton Kiniti.
Yeah.
Daktari, kwa njia mufti kabisa
Unanisikia?
Suala la kuwania kiti zamia takriban miezi 13, 14, sijui kwa maana up until now we thought that you should be in the country selling your policies, your manifesto to the electorates in Kenya. And perhaps even as you speak to that, which party are you going to run on? Wewe utajiunga na ule mlengo wa kina Edwin Sifuna, kuna ule mlengo ambayo kunaye Rigathi Gachagua, akiwemo mwenzake Kalonzo Musyoka. Dr. Isaac Kiniti anakuja na mrengo gani na amejitayarisha kivipi kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu, kama si watu wengi, labda kama si kila mtu nchini Kenya amepata kumwelewa na zile sera ambazo anazileta nchini?
Nimekuwa na matayarisho makubwa na yenye uzito na bado natayarisha, sijamaliza, lakini nataka kuhakikishia watu wa Kenya kwamba kufika Januari mwaka ujao mimi nitakuwa nimeingia Kenya. Nitatangaza siku ya kuingia, lakini lazima nitayarishe kwa njia zote na nikiweza na niweze kuwa nina jibu la mwelekeo wa chama kile nitakuwa naenda nacho, sababu mpaka sasa sijakuwa na chama kimoja ambacho kimeamuliwa na timu zangu ambazo ziko Kenya cha kwenda nacho, lakini tuko karibu sana, karibu sana kufika uamuzi wa chama, karibu sana kufika uamuzi wa chama. Na hivyo tukifika uamuzi wa chama, nitakuja nitaeleza Wakenya, nitazunguka Kenya mahali ambapo mimi nitaweza kufika, lakini ningependa kuwajulisha Kenya kwamba bado wasihangaike, wasika panic ya kwamba Isaac amechelewa, sababu hata wafanyikazi wa serikali ambao wanahitajika wangependa kuingia kwa siasa na ni wengi sana, hawajatokea sababu hawajakubaliwa na sheria kutoka. Sheria imesema mpaka Februari ndio wafanyikazi wa serikali ambao wanafanya kazi muhimu muhimu watakubaliwa kujiuzuru mwezi wa Februari, kujiuzuru ili waanze siasa. Kwa hivyo mimi niko na muda na mimi nitakuja.
Daktari, as we come to conclusion of this conversation, I want to know, rather to understand the place of our youth in your leadership as well as that of women. Bearing in mind that we have had an upsurge in number of youths who are advocating for good governance in Kenya. And I believe that in one way or the other, you have had engagements with them. Where is their place in your leadership and where is the place of women in your leadership, Dr. Isaac Kiniti?
Kila group Kenya itakuwa inawakilishwa kwa serikali ya Daktari Isaac Newton Kiniti. Kwa sasa deputy wangu ni mchanga sana, mchanga sana, sitasema miaka yake, lakini mchanga, ya kwamba ni mtu ambaye mimi natumaini nitamlea ili wakati mnatoka baada ya mwaka 5, sababu baada ya mwaka 5 mita staafu baada ya mwaka 5. Sitaendelea mwaka 10, hapana. Miaka 5 inatosha mimi kustaafu nikiwa na nguvu na nikiwa na akili nzuri timamu, ili niweze kuangalia serikali nikiwa nje na niweze kuwa mfano wa kuendesha serikali nzuri, na tena niwe na nguvu ya kusema hapa ni pabaya, ili kufika miaka 10 kama serikali imeendelea vizuri, itakuwa imepata msingi wa kutosha kuendesha Kenya kwa njia nzuri kwa miaka hata zaidi ya 400. Sasa jambo la kwanza baada ya kubomoa ufisadi ama pamoja na maendeleo ya kuvunja vunja ufisadi, ni lazima tujue kazi za vijana zinatoka wapi. Na ndipo nikaahidi Wakenya katika manifesto yangu na katika declaration ya kwamba kwa mwaka 2, in 2 years, I'll make sure that I've reduced unemployment by 40%. 40%. And in 2 years, I reduce the cost of living by 40%. Na kwa miaka 4 mpango wangu ni kuwa na kitu inaitwa na kit ama mwongozo ambao utasimamia watoto yatima, mama wajane, single mothers without employment, wale wazee hawana mapato na hata wale walemavu ambao hawana mapato. Kuwe na kit ama mpangilio ambao utahakikisha kwamba hakuna mmoja wao atalala njaa hata siku moja, na hakuna mmoja wao atalala nje kwa baridi. Hiyo ndio mpango mkubwa wa serikali yangu, kuhakikisha kwamba hawa watu wamekaa vizuri, na ndio wakae vizuri, lazima economy ya Kenya ijengwe ipasavyo. Haiwezi jengwa bila kuangamiza kabisa ufisadi. Kwa hivyo mimi nawaahidi wa Kenya kama nilivyosema, hivyo haya mambo hayo nitahakikisha yamekuwapo, na wafisadi wakae wakijua kwamba iko karibu.
The economy of
Na jambo lingine sitaki kuacha nyuma ni ya kwamba nitasemea tu hapa, registrar ambaye alisign zaidi ya title deed moja, hata awe alistaafu, lazima ataenda kotini kujibu kama ni macho ilikuwa imepotea ama alikuwa amefanya nini ndio asign title deed zaidi ya moja, sababu hawa ndio wameleta taabu ya mashamba katika Kenya. Kwa hivyo yule ambaye ataokoka ni yule registrar alisaini matitle sijui hata 1000 na alikufa, sababu hatuna habari ya kumpeleka kotini, na hata tukimpeleka kotini hakuna jawabu tutapata. Lakini wale wako hai, hata kama awe yuko nyumbani, hata awe ako kazini na amesign zaidi ya title moja, mbili, tatu, nne, na ikapewa watu watatu, wanne, watano, lazima atajibu, lazima atajibu kotini ni nini ilimfanya asaini hiyo title deeds.
Dr. Isaac Kiniti speaking to us from Connecticut, United States of America, on an array of issues relating to the Kenyan economy, politics, and Daktari, it's been great speaking to you. And this was the Nyanza Review, as well as Lumbasi TV, just trying to understand Dr. Isaac Kiniti and some of his plans with regards to his candidature for 2027 presidency here in Kenya. So, Dr. Kiniti, perhaps you have one last word to the citizens of Kenya, and you have about 2 minutes, Daktari, to wrap it up.
Mimi niseme na shukrani na watu wa Kenya sana kwa kuwa patient, watulivu, hata wakati wanaumizwa kabisa, lakini wajue ya kwamba wengine wetu kama sisi ama mimi, hata tukiwa nje tunawashughulikia sana, hata pengine kuliko wengine wako nchini Kenya, na tutaendelea kuwashughulikia kwa vyovyote, sababu tukiwakumbuka watoto ambao wananyonya matiti ya mama yao, tunakumbuka watoto wengine ambao hawajui chochote kinaendelea na ambao wanapata tabu, tunashikwa na huzuni kubwa sana, huzuni kubwa sana kuona ya kwamba watu wazima wako na akili ndio wanapatia hawa watoto matatizo, matatizo makubwa, na kuwauza watoto wengine nje ya Kenya kama sex child slavery. Hiyo ni mambo inafanya mpaka machozi inatoka, machozi inatoka, mtoto analilia nje kwa mateso anapata, na hakuna mtu ya kusaidia, sababu hata mwenye hakuna mtu anajua aliuzwa na nani. Lakini hata wenye kuuza watoto hatutawaacha nyuma, lazima tutajua. Na wenye kuuza chang'aa ambayo inapoteza watu macho, Watatueleza. Lazima tutajua ni nani hawa wanauza hiyo chang'aa, na hata hawa tutawanasa na kuweka hawa ndani. Si habari ya kuzima. Wewe zima chang'aa, chang'aa inauzwa, inatengenezwa Kenya nzima, na pale pengine watu hawakufi, watu wengine hawapotei macho, watu wengine hawakui impotent, ni pahali sehemu zingine peke yake. Kwa hivyo tutataka kujua ni nani hawa ambao huuza hiyo chang'aa. Hiyo watu tu ndio watatuambia jawabu. Tutapata jawabu kwa hawa, sio wenye kunywa, hawa wenye kuwauzia hiyo chang'aa mbaya. Kwa hivyo watu wa Kenya watulie na waombe sana na watuombee, lakini nikifunga nasema kwamba msikadanganywe hata kidogo ya kwamba iko jambo lingine takuja saidia Wakenya bila kuangamiza ufisadi. Kama hakuna kuangamiza ufisadi, hakuna chochote kizuri kitapatikana Kenya. Tafadhalini ndugu zanguni na dada zangu, mkubali hivyo, ndio mtuweke nguvu, ndio hata kama tunachukua serikali tuwe na nguvu ya kutosha kuwasaidia mkae vizuri na mkae na amani na mkae na furaha kubwa sana kwa nchi yenu na uhuru wa kutosha ambao unapeanwa na katiba ya Kenya. Asante sana.
Mtazamaji, umekuwa ukifuatilia mdahalo hii pamoja naye kiongozi ambaye bila shaka amewahi kuwa katibu katika maswala ya wafanyikazi ambayo kwa sasa inaitwa COTU. Dr. Isaac Kiniti pia ni mwaniaji wa urais mwakani, akiwa anazungumza nasi kutoka mji wa Connecticut kule Marekani. Umekuwa nami Peter Mark Aoa nikikuletea maongezi haya barabara kupitia TV ya Lumbasi pamoja na ile ya Nyanza Review. Kutoka studio zetu, mtazamaji, tunalikosa la ziada ila kulikunja jamvi hili hadi wakati mwingine. Shukran.
Asante.